Akamwombea, yaani ndio moyo wake umeenda kwake, amenitendea. Aliyekufunga hata siku moja kwa ajili yako wewe, anakujua walini. Mchungaji wako amefunga kwa ajili yako, Mungu akaamua kumleta ili akutendee, unamsahau tena. Saa ingine unamcross mchungaji wako, unampiga chenga chenga mwili ta ta ta, unampostia kalaki. Hata mchungaji wako hata siku moja hujawahi kumpa laki, una adabu. Kuna watu kidogo hamnazo, eh? Mchungaji wako analala analia hapa, miaka yote anakulilia, saa imefika, amemtuma mtumishi mmoja kutoka mbali, amekugusa tu, umepokea, unamsahau basi. Na namba unachukua namba yako mtumishi, namba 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 namba. Mimi my friend, sitaacha kukuambia ukweli. Amen. Ili nikikuona una wrong najua wewe hamnazo. Nilishalifundisha lakini halielewi. Wajinga ndio waliwao. Kekundu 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 kekundu. Aisee. Hii dunia ina mambo hii. Hii dunia ina shida. Kama hujajua hii dunia jinsi ilivyo, kuna watumishi ambao wanageuza matatizo ya watu kuwa dini. Na wakisha kuona wewe ni zumbukuku, huelewi, huna msimamo. Hujapandwa kwenye kanisa. Wewe kila mahali upo. Upo, upo. Unapigwa. Mimi naomba upigwe zaidi. Ukinyoka ndio utakapojua kwamba wapi ni wapi. Haleluya. Pandwa, lazima upandwe kanisani. Shauku yako iwe kanisani. Sema amen. Inawezekana leo hapa kuna mtu amekuja kanisani lakini hajui amekuja kujaje. Yaani amejishtukia huko kanisani. Yaani kibahati bahati tu yupo. Lakini kuna mtu tangu juzi ana shauku Jumapili ifike niende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Mtu kama huyu utamuona, wanasema anaga mbambamba. Mbambamba ni nini? Unapopandwa kanisani lazima moyo wako utaambatana na madhabahu. Sema amen. Utaambatana na nini? Na madhabahu. Maana yake tafsiri nyingine, moyo wako utaambatana na mchungaji wako. Kile atakachokuelekeza utakifanya kwa sababu umepandwa hapo. Akikuchapa utavumilia, akikufinya utavumilia. Andika Ezekieli 36. Ezekieli, twende tumalize Ezekieli 36 mstari wa 26. Ezekieli 36 26, andika, alafu andika pia Yeremia 42:10. 42:10 Yeremia. Ezekieli 36:26 inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa roho ya moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Haleluya! Huu moyo wa Mungu, moyo wa nyama haupatikani mahali pengine popote isipokuwa ni nyumbani mwa Bwana. Vile ambavyo utajimimina mbele yake na kujitoa kwake, Mungu anatoa moyo wa jiwe na anaweka moyo wa nyama. Ni ombi langu kwamba Mungu aweke moyo wa nyama kwa kila mmoja ili tuweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. 32 Yeremia hiyo hiyo. Tumesema ngapi? Tena palikuwa na nyumba katika unene wa ukuta ua ukabili 32. Ni 32:39. No, 32. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii tatu imeniconvince, sorry. Tatu ngapi? Tatu ngapi? Yeremia. Ni Yeremia, ngoja. Yeremia 40 na ngapi? 42, tuangalie kwanza hiyo. Sorry, nilikuwa naangalia Ezekiel. 42:10 inasema, Bwana Yesu asifiwe sana. 42:10 pale anasema, ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga wala sitawabomoa, nami nitawapanda wala sitawang'oa, kwa maana nayajutia mabaya niliyowatenda, mabaya niliyowatenda. Yeremia 42:10. Ikiwa mtakaa. Mungu anasema ikiwa utakaa. Kuna mabaya ambayo yalitokea kwako ambayo Mungu anataka ayasawazishe kwa sababu aliyafanya kwa wewe kutokujua. Sasa endapo utapandwa, neema inakuja. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 32 pale mstari wa 39 anasema, Yeremia 32:39 anasema, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada ya hayo. Haleluya. Nitawapa moyo mmoja. Ni watu gani wanaopewa moyo mmoja? Ni wale wanaokaa nyumbani mwa Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Tunaendelea. 3, kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watawalisha kwa maarifa na ufahamu. Mungu anasema atakupa mchungaji mwema, si mchungaji wa mshahara, mchungaji anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anasema nami nitawapa wachungaji wanipendezao. Mungu anawachagua wachungaji, anasema hawa ndio wanaonipendeza. Si kila mchungaji anaupendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Ndio maana hata mimi inabidi uniangalie, je, ni sahihi mimi kuwa mchungaji wako? Nina matokeo mazuri katika maisha yako? Kama sio, pita hivi. Maana utakaa tu hapa huna chochote kile utakachokipata. Tutajaziana tu mawingu hapa. Lakini lazima unichunguze ujue kwamba huyu mchungaji kweli atanifikisha. Hata kweli nitaiona mbingu kupitia yeye. Mafundisho yake yana uwezo wa kunifanya nione mbingu. Mafundisho yake yanaweza kunibadilisha. Nikifuata anayoniagiza nitatoboa. Ukishaona kwamba hamna, kimya kimya. Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Walawi sura 26:6. Twende haraka haraka tumalizie. 26:6 Walawi, mambo ya Walawi 26 mstari wa 6 inasema hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Amani ya kweli na furaha vinatoka nyumbani mwa Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu anasema atakupa amani. Atakupa nini? Amani. Amani ya kweli. Unatoka kanisani, unajua shida moja ni kwamba watu hawana maandalizi ya mioyo yao, haina nini?
Maandalizi. Wanakuwa na mioyo ya kina Kaini, mioyo ya wivu. Mtu ana wivu, anakuja kanisani ana wivu, ana husda, Kwa hiyo anatoka akiwa ameghadhabika kama Kaini. Mungu anamwambia Kaini, ikiwa ukitenda mema utapata kibali. Angalia dhambi iko mlangoni, inapata itakupasa uishinde. Sasa rafiki yangu, umeingia kanisani tangu asubuhi nachekesha hivi, hata hujawahi kucheka hata mara moja, una shida gani wewe? Zaburi ya 122, 122 Zaburi mstari wa kwanza inasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Furaha iko nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Yako maeneo kama mawili ama matatu ya kupata furaha. Moja nyumbani kwako, mbili kanisani. Ukikosa furaha katika hayo maeneo, imekula kwako. Kwa hiyo kama nyumbani kuna vurugu, nyumbani mwa Bwana pata raha. Hapa hapakosekani raha. Yaani hapa nyumbani panaweza pakaamka timbili timbili, lakini hapa hapanaga makwazo. Rose Muhando akasema hapo hapo ndipo penye raha, hatupigani mikumbo. We umekaa hapo kwa raha au unatoa mikumbo? Sio wale wenzetu wanakaa wanabanana wanakanyagana vidole. Hatukanyagani na hizi vidole. Unakanyaga vidole na maana gani wewe? Chapie Bwana Yesu Baba. Karibuni waimbaji. Haleluya. Umepandwa wapi? Kitu kidogo tu kinakutoa kanisani. Ah, nitaacha hiyo kanisa. Utaacha, acha. Unajua hujapandwa. Maana mtu aliyepandwa hanaga hiyo kauli. Hiyo kauli ni ya watu wasiopandwa. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, yaani ukitaka unitoe kamba labda uniletee grenda. Nimekasirika hapo na hasira, lakini anasema mzee, labda uniletee grenda pale sitoki. Labda toka nenda zako, kwani makanisa si yako mengi? Ah, wewe kama yangu huko Calvary, siwezi kutoka. Sasa awe mwingine sasa, we hey, ya. La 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 la, tusimame. Mgeukie mwenzako mwambie umepandwa wapi? Bwana Yesu apewe. Umepandwa wapi? Umepandwa wapi? Mbona hatukuoni? Mbona hatuoni moyo wako? Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Waliponiambia na twende.
Niende kwa nani? Nikimbilie wapi? Baba, niende kwa nani? Kwa waganga, Yesu amenitapeli. Kwenye dini yangu Baba sijayaona. Niende kwa nani? Baba, niende kwa nani? Niende kwa nani? Yesu, niende kwa nani? Nimepandwa hapa Baba kwenye baraka, wewe wanipenda Yesu, tena wanijali. Niende Mwambie Yesu, niende madhabahu ipi? Nikimbilie kwenye madhabahu gani Baba? Oya mashanda rabokoria, kila mahali pameharibika. Ukiniacha ukiniacha, mwambie Yesu, nimepandwa hapa, ukiniacha nitaaibika. Niende kwa nani? Baba, niende kwa nani? Dunia ya leo Baba imeharibika, watu wanaua Baba, wengine waua wakafara zao Baba wanatumiwa. Niende kwa nani nitapata msaada wangu mimi? Nikimbilie wapi Yesu, ambapo nitapona? Sijaona Yesu zaidi ya hapa, ukiniacha hapa nitaibika. Niende raba ya mashaka raba yangu elele mosa ya mosa rika ya karaboko ya mosa ribo ya karibo shete rika ya mandaraba ya rika shete ya mosa ya ya pate ya mosa ya kiniacha. Niende kwa nani? Yesu, dunia imeharibika. Kimbilie wapi? Baba, pamechafuka. Watu wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani yao Baba ni watu wa dhambi. Yesu wanipenda, Baba tena wanijali. Ukiniacha kwenye madhabahu nitaaibika, watasema yuko wapi aliye Mungu wake?
Lakini acha moyo wangu nipande, kwa sababu ninajua unaniwazia mawazo yaliyo mazuri na wala si mawazo mabaya, kunipa tumaini katika siku zangu za mwisho. Ninachokuomba Yesu, nijalie moyo wa kuzielewa nyakati na kumwelewa mtumishi wako kwa yale anayonielekeza, maana umejaza maarifa katikati yake. Niondolee roho ya utafiti na kiburi, nifinyange, unipe moyo wa nyama, moyo ambao utakubali kila kuonywa, moyo utakubali kukatwa na ule upanga ulioandika kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 4 kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Mungu, naomba moyo wa nyama ili ule upanga utakapopita usikutane na mfupa wala jiwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na zile ahadi zako ulizoahidi zikapate kuwa pamoja nami, baraka zisizokuwa na majuto katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nakuomba moyo wangu upandwe katika madhabahu hii, katika kila jambo. Rima shaka mwambie Mungu, ninaupanda moyo wangu katika madhabahu hii, ninaupanda moyo wangu katikati ya madhabahu hii, katika kanisa la Calvary kwa jina la Yesu. Oh Mungu, nisaidie majibu ya maombi yangu yatoke hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu. Naomba unisikilize. Mungu huwa anataka utulivu, na inawezekana kabisa umekosa utulivu wa kupandwa, na ndiyo maana Mungu anakuwa na wasiwasi na wewe, lakini amua kupandwa nyumbani mwa Bwana. Haijalishi wakati huu unapita kwenye shida zipi. Kuna ule wimbo unasema Yesu anajua shida zetu, ajua kutuokoa. Saa usiodhani, kwa maana umepandwa, Bwana atakutokea kama jua la alfajiri. Bwana Yesu, libariki kanisa lako ambalo wewe ulilinunua kwa damu yako. Mimi nitapita, lakini kanisa lako litadumu milele mpaka pale Kristo utakapokuja. Na kusihi kipindi chote nitakachokuwa hapa, unipe moyo wa kuifundisha kweli, maana wewe unajua moyo wangu sina kiburi, sina kiburi, sina kiburi. Moja ya jambo ambalo Mungu nalithibitisha ndani ya moyo wangu ni kwamba kiburi hakimo ndani yangu. Umenisaidia katika eneo hili, ninakushukuru. Maadamu sijafika, niendelee kuniepusha na roho ya kiburi. Pindi unaponiinua nizidi kushuka, ili wewe upate kuinuliwa zaidi. Na kanisa lako ulijalie kunielewa kwa yale ambayo ninasema nao, maana shauku ya moyo wangu ni kuona matokeo ya kile ambacho ninawalisha na kuwaongoza. Nje ya hapo haina haja ya kuwa mchungaji. Nijalize furaha yangu kwa kuona matokeo mazuri ya kanisa linalomgoja Kristo usiku na mchana, katika jina la Yesu. Haya ndiyo yaliyo ndani ya moyo wangu, nimeomba, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Karibu kiongozi wa ibada.